Allah anasema hajawahi kupeleka mtume yoyote, na hii wafasiri kwa si mtume tu, hata alim, hata yoyote yule mujtahidi yoyote hajawahi kupelekwa duniani isipokuwa yale anayoyasoma, yale anayoyasoma kuwasomea watu, yale anayoyatangaza kuwatangazia watu, basi shetani yeye huja naye akatia yake fi umniyatihi, katika yale anayoyasoma yule nabii. Tuelewana hapo? Yaani wewe utakuja utasoma maneno ya Allah kuitangaza haki kwamba haki ni hii na hii na hii, lakini kuna shetani naye ataingiza kwenye yale yale, kuna wengine watakuwa nao watia yao kuonyesha kwamba haki iko kinyume na kile ukisemacho wewe. Hakuna nabii yote isipokuwa hicho kimetokea, hakuna rasuli ila hicho kimetokea. Ikiwa kimetokea kwa nabii, kwa rasuli, kwako wewe na mimi ni zaidi. Weka uone hii ni haki, uitetee haki hiyo, basi shetani atatokea, kama ni wa kijini, kama ni wa kibinadamu, atapingana na wewe katika yale uyasemayo wewe, atakuja na yake ya kuwaonesha watu kwamba kile alicho nacho wewe ndiyo haki na hichi unachokisema mbatili. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka min qablika, kabla yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani huko nyuma mitume min rasuli, miongoni mwa mtume yoyote. Rasuli ni yule ambaye kapewa risala, anaitwa rasuli, ambaye alipewa kitabu, alipewa sheria. Kwa hiyo si katika marasul wala nabii wala nabii. Nabii ni yule ambaye hakupewa kitabu, hakupewa muongozo, ila yeye kaja kufanya kazi kupitia muongozo wa mtume aliyopita nyuma. Ila isipokuwa kila aliyetumwa, idha tamanna, pale anaposoma, sio kutamani jamani, Idha tamanna, pale anaposoma kile alichokipewa na Mola wake kuwasomea watu, alqa shaitanu, basi huingiza shetani akiwa kibinadamu, akiwa kijini, anaingiza shetani fi umniyatihi, ndani ya kile akisomacho nabii, ndani ya kile akisomacho rasul, aingiza chake. Lakini fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, haki ni haki tu, tupo Allah anachokifanya pamoja na kujitahidi mashetani kuingiza ya kwao, lakini Allah siku zote yuko pamoja na haki. Kwa hiyo anachokifanya Allah, fayunsikhullah, fayansakhullah, hufutilia mbali Allah ma yale maneno ambayo yulki shaitan, anayoyaingiza shetani. Yani ile batili itetewayo na mashetani, Allah huitoa nguvu ikawa ni yenye kushindwa, ndio kufuta kwenyewe. Sio kama nafahamika. Kwa ile tunaambiwa kwamba haki yu'la ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu, hatokei kitu cha kukalia juu. Hata kama kutakuwa na batili, hizi batili Allah atazifuta tu, lakini wale wenye haki watakiwa wasimame vizuri. Muda ambao watasimama vizuri, hawakuharibu kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakuharibu kwa upande wa viumbe wenzi wao. Tuko pamoja eh? Basi batili itafutwa, Allah ataifuta. Iko siku hata mkiona kwamba mbona muda mwingi huu, siku moja kwa Allah sawa sawa na miaka 1000. Kwa hiyo fayansakhu Allahu, hufutilia mbali Allah ma yale maneno ambayo au yale zile vitu ambavyo yulqi shaitanu, anavyoviingiza shetani, akishavifuta thumma yuhkimu Allah, kisha anaifanya kuwa madhubuti Allah ayatihi, aya zake zinakuwa madhubuti. Sisi tayari batili ishaondoka.
Kwa inakuwa sasa zile aya zake zinakuwa hakuna cha kupinga, zinakuwa ziko bomba, zinasonga mbele. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi. Haya yote ayafanya kwa ujuzi kabisa, lakini ni mwenye hekima, anakwenda kihikma. Wama arsalna, hatujawahi kupeleka, min qablika, kabla yako, min rasulin, mtume yoyote aliyepewa risala, wala nabii, wala nabii ambaye hakupewa ujumbe fulani kaja kufanya kazi kwa ujumbe uliopita nyuma, illa, isipokuwa kila aliyetumwa, idha tamanna, pale anaposoma kile alichokipewa na Mola wake, alka shaitanu, huingiza shetani na yeye ya kwake. Aingiza wapi? Fi umniyatihi, ndani ya yale asomayo yule nabii au yule mujtahid. Lakini fayansakhu Allahu, Allah huyafutilia mbali Allah ma yulki shaitanu, yale anayoingiza shetani Allah huyafuta, yani anayanyima nguvu, yakawa si yenye kufanya kazi, si yenye kudumu. Thumma yuhkimu Allah, Allah akishabatilisha ile batili, ndio ile liyuhika Allahu alhaqa wa yubtila albatila, Allah anathibitisha haki na kuibatilisha batili. Sasa ikishabatilika batili, inabakia haki, ndio fayuhkimu Allah. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha anazifanya kuwa madhubuti aya zake. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye mjuzi na ni mwenye hekima. Wama ba'athna min qablika, hatujawahi kupeleka kabla yako, ayuha rasul, ewe mtume, min rasulin, si katika rasul, wala nabii, wala nabii, illa, isipokuwa idha qaraa alkitab Allah, anaposoma kitabu cha Allah kile alichopewa, sawa, alqa shaitanu, basi huingiza shetani na yeye kwake, fi qiraatihi, kwenye qiraa chake anachokisoma, ili watu waone kwamba yale ni ya nani, nayo ni ya Allah. Ndio mtu atakwambia hapa bwana, hujaangalia sana tu, hapa inakusudiwa na hivi na hivi na hivi na hivi, atia ya kwake ambayo kabisa hayaendani kabisa na yale Allah subhanahu wa ta'ala. Atajifanya mjuzi sana yeye wa kuweza kudadavua, lakini yale anayodadavua hayaendani kabisa, ni mashariki na magharibi. Shetani anawezekana ukasio shetani, maana yake ndio yule shetani. Shetani ni sifa. Hakuna kiumbe special chaitwa nini? Shetani. Shetani ni sifa minal jinnati wan nas. Anapoasi ndio anakuwa anapata sifa ya kuitwa nani? Shetani. Kwa hiyo yawezekana huyu akawa ni shetani yule pure kabisa anatokana jini, lakini yawezekana shetani akawa ni wa kibinadamu akaingizia kwake. Alqa shaitanu fi qiraatihi, huingiza shetani kwenye kile kisomo cha yule nabii, ma huingiza maneno ambayo yulbisu bihi ala nasi, ya kuwachanganya watu, annahu min alwahi, kwamba watu wahisi kwamba ule nao ni wahai wa Allah ametoa, kumbe ni ya kwao. Fayubtilu Allahu, kwa hiyo hubatilisha Allah ma yulkihi shaitanu, yale maneno anayoyaingiza shetani Allah huyabatilisha, min ilqaihi, kutokana kule kuingiza kwake Allah anayabatilisha. Wayuthbitu ayatihi, na huthibitisha aya zake. Wallahu alimun bikulli shay'in, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Hakimun fi khalqihi, ana hikima sana katika kuumba kwake. Watadbirihi na katika watakdirihi, na katika kukadiria kwake mambo. Watadbirihi, na katika uendeshaji wake wa mambo. Wama ba'athna min qablika, hatujapeleka kabla yako, ayuha rasulu, ewe mtume, min rasuli, hatujapeleka si mtume aliyepewa risala, wala nabii, wala nabii ambaye hakupewa risala, illa isipokuwa idha qaraa alkitab Allah, Anaposoma huyo rasuli au nabii kitabu cha Allah, anaposoma maneno ya Allah, alqa shaitanu, huingiza shetani ya kwake, fi qiraati, kwenye kile kisomo chake, kiraa anachokisoma nabii au rasuli, huingiza nini? Maneno ambayo yalbisu bihi, anawachanganya kwa maneno nasa, kuwachanganya watu, annahu, kwamba watu wachanganyikiwe waone, minal wahyi, kwamba yale nayo ni katika maneno ya Allah, ni wahi ule pia. Fayubtilu Allahu, basi hubatilisha Allah ma yulqihi shaitanu, kile anachokiingiza shetani, min ilqaihi, katika uingizaji wake. Wayuthbitu ayatihi, na anathibitisha aya zake. Wallahu alimun bikulli shay'in, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikane kwake chochote. Hakimun fi khalqihi, ni mwenye hekima katika kuumba kwake. Wa takdirihi, na katika kukadiria kwake mambo. Wa tadbirihi, na katika kuendesha kwake mambo. Kwa hiyo siku zote Allah subhanahu wa ta'ala batili huzifuta, haki ikawa juu, lakini lazima wale wenye haki wasiende kombo. Mkienda kombo, basi haki siku zote itakuwa wapi? Chini. Haijawahi haki kushindwa na batili, ila ni kwa sababu hao wenye haki waliharibu pahala. Waelewana? Na ndiyo maana wanasema wanavyuoni kwamba Waislamu wanasema hawato kwenda kombo pale ambapo watakuwa ni wenye kukaa vizuri, wakapangilia mambo yao vizuri. Hawawezi kwenda kombo, yaani hawawezi kushindwa kwa lugha nyingine, ikiwa wamekaa vizuri, wakajipanga vizuri na wakaenda vizuri, hawawezi kushindwa. Unapokuta kumeshindwa, basi kuna pahala wameharibu, au yawezekana ikawa ni mtihani pia, Allah anawatahini tu basi. Mfano, rudi kule katika Badri, katika Uhud, vita ya Uhud, si walishindwa Waislamu mwanzo? Kwa nini walishindwa? Waliharibu. Walipojua kosa lao wakarutubia, basi walishinda. Huu ndio utaratibu. Jitahidi sana usije ukaharibu. Ukiharibu basi, Wahindi wanasema kushne hii umekwisha. Sio kama ndio tafsiri yake hiyo, samahani. Jitahidi uende sawa sawa. Hata ukikuta wewe unatangaza haki halafu dunia nzima wako kinyume na wewe, wala sikutishe hiyo. We kamatana nayo tu, usije ukaharibu, basi wallahi utashinda. Na mifano tunayo, kwani Nabii Muhammad salama amechipuka? Si alichipuka peke yake mwanzo? Wote walikuwa wako kinyume, hawajui lile alokuja nalo. Alianza yeye akiwa huyu mmoja, lakini kwa sababu hakuharibu, basi alikuta siku ya hiyo kama kawa wa pili, kapata watatu, wanne, mpaka tumefikiwa na sisi huku ujumbe tukaupata. Ndio ile asema Allah, walal akhiratu khairul laka min al-ula, kwamba wakati ujao unakuwa bora zaidi kuliko uliopita. Kwamba jana nilikuwa na watu watatu, leo nina wanne, au sio? Kesho nazidi, kesho kutwa nazidi, mpaka kawa pahala ana ulinzi uliokuwa madhubuti sana, na anaweza kumtishia yote yule amani. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Naam. Liyaj'ala ma yulqi shaitanu fitnatan. Allah anafanya hivyo manake Allah anaweza eti kuzuia shetani asiingize ya kwake. Anasema kwamba kila nabii na rasuli alipokuja kusoma kile alichotakiwa kukisoma, shetani alikuwa anaingiza ya kwake. Kwani Allah hawezi kumzuia shetani asiweze kuingiza? Aweza. Lakini kwa nini kaachia? Allah hawezi kumzuia dhalimu asidhulumu? Aweza. Kwa nini anamwachia na nguvu anampa? Liyaj'ala, amefanya hivyo ili kufanya Ma kukifanya kile ambacho yulqi shaitanu, alichokiingiza shetani, fitnatan, iwe ni mtihani. Si tumekuja duniani tumeletwa kwa mitihani, kujaribiwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa kama mtihani lazima utiliwe jawabu ndilo na silo, uchague. Ndio mtihani alitupa Allah, akatuwekea majawabu ya kuchagua. Hauje kufanya mtihani wewe ukapata majawabu ya kuchagua. Unatiliwa majawabu na kuchagua katika lilokuwa ndilo hapa. Kwa hiyo unatiliwa mle lilokuwa ndilo na silo, uchague ndilo. Na hakuna swali rahisi kuliko hilo, eh? Hilo ukilifeli kwenye mtihani wake huna akili nzuri. Maana jawabu liko pale pale inakuwa, lakini tu unatiliwa mengine sio, inakuwa liko lilokuwa ndilo. Ndio mtihani ambao Allah anatupa kwamba kaleta maneno yake halafu akamwachia shetani akaleta ya kwake. Sasa wewe uchague hapo, la Allah lipi, la shetani lipi. Mtihani wa kuchagua tu, halafu wafeli. Kwa nini unafeli? Kwa hiyo kafanya hivi kusudi liyaj'ala ma yulqi shaitanu, ili kujalia kukifanya kile alichokiingiza shetani iwe ni fitna, iwe ni mtihani, utahiniwe. Kwa nani? Lilladhina fi qulubihim maradhu, kwa wale ambao ndani ya nyoyo zao wana maradhi. Ni huwa nafasiri qulubihim maradhu, wale ambao kwenye akili zao wana tatizo. Maana qulubi saa nyingine fasirika kwa akili, eh? Wale ambao kwenye mioyo yao wana matatizo, wana maradhi, ya kusudiwa wanafiki. Mnafiki akiona shetani ndio achukua yale yeye, yale ndio akayasherehesha, akayabeba kwa nguvu zaidi, akaacha ya Allah. Ni mtihani, utahiniwa na anakuwa kafeli huyo mtihani huo. Ma yulqi shaitanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradu, kujalia kile alichokiingiza shetani iwe ni mtihani kwa wale waliokuwa katika nyoyo zao maradhu, wana maradhi. Walqasiyat qulubuhum, na wale waliokuwa wasusuavu wa nyoyo zao. Maradhi kwenye nyoyo zao wana maradhi, na wengine wale waliokuwa nyoyo zao zimesusua. Kuna watu ni wasusuavu. Kitusemeje kususua? Manake huyo hasikii, moyo wake haukubali jambo huyo. To ukimpiga aya kiasi gani, yuko hivyo hivyo yeye, hashituki kabisa. Tena anaweza kupa majawabu mwenyewe mpaka ukaogopa wewe uliyemwambia hayo majawabu, ukakamata kichwa, naweza tukapigwa radi pamoja hapa. Walqasiyatu qulubuhum, na wale waliosusua nyoyo zao. Wa inna dhalimina, hakika madhalimu, la fi shikakin baidi, wamo katika ubishi, tena ubishi uliokuwa mbali kabisa na haki. Wao ni wako kwenye kubisha. Ukimwambia haki hii, ukimwambia huu mnazi, akwambia huu mgomba, auone, lakini akatae tu, ubishi tu basi. Liyaj'ala ma yulqi shaitanu, ili kujalia kile alichokiingiza sheitani, fitnatan, iwe ni mtihani, lilladhina fi qulubihim, kuwatahini wale ambao katika nyoyo zao maradhun, wana maradhi, walqasiyat qulubuhum, na waliosusua nyoyo zao. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, la fi shikakin baidi, wamo katika ushindani, ubishi uliokuwa mbali na haki. Yulki shaitanu fi qiraati, anasema huingiza, yulki shaitan, huingiza shetani fi qiraati nabii, kwenye kisomo cha nabii, lengo liyusayira Allahu, ili kufanya Allah ma yulqihi, kile akiingizacho shetani, imtihana lilmunafiqin, iwe ni mtihani kwa wanafiki. Walilladhina kasat qulubuhum, na kwa wale ambao nimesusua nyoyo zao, minal mushrikina, katika makafiri. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, minal munafiqina, kuanzia wanafiki, walmushrikina, na makafiri wote hao, la fi adawatin lillah, wamo katika uadui na Allah tu wa rasula, mtume wake, wa bu'udin anil haqi, na kujitenga na haki, wa rashadi, na uongozi.
Yulki shaitanu fi qiraati nabii, huingiza shetani katika kisomo cha nabii, liyusayira Allahu, ili kufanya Allah ma yulqihi, kile anachokiingiza shetani Allah anataka akifanye imtihanan, ndi mtihani lilmunafiqina, kuwatahini wanafiki. Walilladhina kasat qulubuhum, na wale ambao zimesusua nyoyo zao, minal mushrikina, miongoni mwa makafiri. Wa inna dhalimina, na hakika madhalimu, minal munafiqina, kuanzia wanafiki, wal mushrikina, na makafiri wote hao, la fi adawatin lillah, wapo katika uadui, uadui wa kumfanyia Allah wa rasulihi, na mtume wake, wa bu'din anil haqi, na kujitenga na haki, wa rashadi, na uongofu.